Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yeah.
Hatari kubwa, hatari fire. Yaani kinachoendelea sasa hivi Diamond Platnumz anaonyesha kuiteka dunia, anaonyesha sasa soko lile la nchini Marekani ameanza kulikamata. Maana tukumbuke huyu bwana Rick Ross kibonge kushare ngoma ya Diamond Platnumz, wa kwanza kushare kabisa alikuwa ni Snoop Dogg Dogg, lakini pia walijirekodi mpaka video akawa wanapiga piga stories hapa na pale.
Yeah.
Rick Ross mwanamuziki mkubwa sana nchini Marekani na dunia nzima kwa ujumla, mwenye heshima kubwa, amefanya kazi na wasanii wakubwa wakina Chris Brown, wakina DJ Khaled, wakina Wiz Khalifa, kafanya kolabo na kina Eminem, kafanya kolabo na Lil Wayne, Birdman. Kwa hiyo Rick Ross ni mwanamuziki mkubwa na mwenye heshima na bado ni mwanamuziki ambaye anaendelea kufanya vizuri. Sasa kitendo cha yeye kushare ngoma ya Diamond Platnumz Naanzaje, hivi unafikiri ni wasanii wangapi wa Marekani, mashabiki wangapi wa Marekani wanamfuatilia Rick Ross? Lakini pia ni mashabiki wangapi duniani pande zote Afrika, mabara yote ambayo wanamfuatilia msanii mkubwa Rick Ross? Sasa kitendo cha kushare tu tukumbuke ni kitendo ambacho kinaipeperusha bendera ya Tanzania na pia kinampeperusha Diamond Platnumz, anazidi kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mdau wangu Simba
Simba, Simba kama Simba. E bwana, baada ya mwanamuziki Rick Ross kutoka Marekani kucheza ama kusikiliza ngoma ya Diamond Platnumz, e bwana, maoni yamekuwa mengi sana kwenye mtandao kwamba Mondi, inakuwaje nyota yako ikoje nyota yako? Una nyota gani Mondi?
Bana, nyota yako mbona kama inang'aa hivi?
Mbona nyota yako kama imeteka wasanii wote Bongo, inakuwaje Mondi unang'aa kiasi hiki? Lakini pia ukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa Rick Ross ni kwamba Watanzania wengi wameenda kumfollow Rick Ross.
Ross.
Rick Ross kwamba inakuwaje mzee baba Rick Ross umekuja kucheza ama kusikiliza nyimbo ya Mondi. Sasa hapo ni dalili tosha kabisa kwamba muziki wa Bongo umekuwa
umekuwa na mwanamuziki Diamond Platnumz anazidi kupenya anga, anazidi kutusua.
Huyu mtoto wa mzee Nyange huyu.
Na mimi nikukumbushe tu kitu kimoja mtangazaji mwenzangu, pale na tuwahabarishe wasikilizaji wapendwa wa PTV Tanzania. Tuwakumbushe tu kitu kimoja, moja ya vitu ambavyo vilimkuza kwa kasi kubwa sana mwanamuziki Starboy.
Starboy, Nigeria.
Nigeria, Wizkid. Moja ya vitu ambavyo vilimkuza ni moja ya kupata kolabo na wasanii kutoka Marekani, wakina Drake, kina Rihanna, akaja akafanya size amefanya na huyu Justin Bieber.
Kina Drake.
Hivi ni vitu ambavyo vilimkuza Wizkid na vikampeleka katika anga kubwa za kimataifa. Sasa tunaanza kuona Diamond Platnumz wasanii wakubwa wakishare ngoma zake na wakionekana ku appreciate wakina Busta Rhymes, wakina Rick Ross, wakina Snoop Dogg Dogg. Lakini tunaambiwa alipata fursa ya kukaa na Puff Daddy, P Diddy, moja ya matajiri wakubwa, moja ya marapa wakubwa, lakini kwa chini ya kapeti tunaambiwa moja ya marapa ambao wanashare katika tuzo za BET Awards anashare kiasi fulani.
Puff Daddy, P Diddy.
Na unaambiwa huyu ndiye anayemfanya Burna Boy kuchukua tuzo back to back.
Ni P Diddy.
Ni P Diddy. Sasa tunaambiwa P Diddy aliweza kukaa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa. Na Diamond Platnumz anaonyesha kwamba sasa hivi sio mwingi sana wa kuongea. Na hataki kupiga porojo. Anawaacha kina Mwijaku, wakina Soudy Brown na machawa wa Harmonize na wale mahater wake. Yeye anawaacha waendelee kupiga kelele, lakini yeye anapiga kazi, anakuambia kazi iendelee. Alafu yeye anafanya kwa vitendo, ndugu yangu.
Anakuambia acha maneno, muziki uendelee.
Acha maneno, weka muziki.
Acha maneno, weka muziki.
Weka muziki.
Ndio kitu ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz anakifanya.
Yeye hataki kupiga kelele. Hatua hiyo ya kupiga piga kelele ameshaiacha.
Ameshaacha.
Ameshaacha, ameshavuka. Sasa hivi yeye anafanya vitendo, anapiga kazi baada ya kazi. Na nakwambia tukae mkao wa kula kwa habari za chini ya kapeti, mimi ninavyozisikia zinavyonukia nukia. Kuna jambo zito Kuna jambo zito kutoka kwa Diamond Platnumz.
kutoka kwa Mondi.
Tukae mkao wa kula mashabiki zake.
Yeah, lakini pia ukiangalia nimeona kuna comment mbalimbali ambazo mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz wametiririka pale. Nianze na kusoma comment ya jamaa anaitwa Idi, anakuambia niko Mwanza. Nampongeza sana mwanamuziki kutoka Marekani Rick Ross kwa mara ya kwanza kabisa ama mara ya pili kuonesha ushirikiano kwa mwanamuziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz. Rick Ross kucheza ama kusikiliza nyimbo ya Mondi sio kitu kidogo sana. Lakini pia kuna comment ya jamaa anaitwa Daudi, anakuambia niko Mbagala za KM, nampongeza sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kupasua anga za kimataifa international zaidi, kwa sababu wasanii wengine wanashindwa kufikisha anga hizi.
Platnumz. Wanashindwa kabisa.
Huwezi kumkuta Rick Ross anasikiliza ngoma ya Alikiba na huwezi kumsikiliza Rick Ross anasikiliza ngoma ya Harmonize, huyu kijana kutoka Chitoholi.
Hilo jambo haliwezekani.
Haliwezekani kabisa.
Haliwezekani, labda kwa baadaye.
Labda kwa baadaye, japo sasa hivi bwana yule Makonde yuko Marekani bwana.
Yuko Marekani.
Yuko Marekani Makonde.
Lakini nasikia amepiga show watu 30. Wambea wamepenyeza penyeza, amepiga show wale machawa wa Diamond kina Baba Levo.
Bwana, umbea umefika huku.
Umbea umefika, wamepost video inaonekana watu 30 tu.
Ukumbi.
Ukumbi uko mweupe.
Bwana, mambo ya Dallas haya.
Alafu unavyosikia ni kwamba wale walioingia ni wale choka mbaya.
Bwana, wale walioingia kwa dola 2, dola 3.
Sasa hali mbaya.
Hali mbaya. Basi tuachane na hayo, lakini pia naona kuna comment ya mwanadada anaitwa Winnie, anakuambia nipo Ubungo Dar es Salaam, nampongeza sana Diamond Platnumz pamoja na Rick Ross. Hii ni dalili kwamba wameungana. Kila msanii anamkubali ngoma za mwenzake. Basi na wasanii mliobaki, jaribuni kutoa ngoma na zikubalike kama ambazo ngoma zinaenda za Diamond Platnumz. Labda kwa upande wako kuna maoni yoyote?
Kwa upande wangu huu ni mkuki. Huu ni mkuki. Diamond katupa mkuki gizani.
Yeah.
Unajua mtu akitupa mkuki gizani, utasikia tu sauti ya mtu ikipiga kelele tu, ujue tayari umemnasa.
Mkuki mmemnasa huo.
Sasa huu mkuki bana, nimewasikia watu wakipiga kelele akiwepo Mwijaku, Sudi Brown na Harmonize mwenyewe. Umewachoma. Umewachoma mkuki na naanzaje?
Naanzaje?
Ni mkuki ambao umewachoma. Alafu mimi nadhani nikakwambia huu ni wimbo ambao watu walikuwa wanauchukulia poa.
Yeah.
Hata Diamond Platnumz wakati anautoa wimbo ameutoa kimasiala masiala. Lakini ni wimbo ambao unaonyesha kuvuka mipaka na ni wimbo ambao unaonyeshwa kupendwa. Tukumbuke Diamond Platnumz ametoa ngoma kali hapa katoa Jeje, katoa ile ngoma na wale vocalisti, lakini hazikushewa na watu wakubwa.
Yeah. Ama piano zile.
Lakini mapiano zile. Lakini angalia naanzaje, watu wameishare. Lakini mimi ninaweza nikasema sababu ya kuishare ni kitu kimoja.
Yeah.
Yale ya mapiano wazungu wanayasikia kwa South.
Yeah.
Yale Jeje Jeje ni nyimbo ambazo ni za Kinigeria Nigeria.
Jeje jeje.
Lakini hii naanzaje ni wimbo ambao umekaa katika mahadhi ya Kibongo Flava. Na nahisi ndio sababu ambayo imefanya hawa wasanii wakubwa kuupenda, kwa sababu ni radha tofauti, radha ya kipekee.
Yeah. Yeah, bwana labda neno lako sasa la mwisho kwa mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya hii naanzaje kufika kimataifa zaidi kwa msanii mkubwa Rick Ross kutoka Marekani.
Mimi neno langu kwake ni kwamba aendelee kukaza uzi, aendelee kuvuta soksi, aendelee kuwathibitisha wale mahaters wanaomchukia, awathibitishie kwamba yeye ni mwamba, yeye ndo simba wa Afrika, yeye ndo simba wa Tanzania. Na kuthibitisha hilo ni kupandika kazi juu ya kazi. Sasa tunajiuliza maswali hapa. Je, akianza kuachia yale mawe aliyofanya na Snoop Dogg Dogg na Busta Rhymes, itakuwaje jamani? Harmonize atafichama wapi?
Bwana we Mwijaku
Mwijaku utajificha wapi? We Sudi Brown utajificha wapi?
utajificha wapi? Mondi ndo huyo na anazidi.
Mondi ndo huyo anazidi kuachia dude baada ya dude. Na nikupe habari za chini chini.
Yeah. Lete habari za chini chini.
Nchi itasimama. Tuishie hapo. Mimi nasema tu nchi.
Itasimama.
Cha msingi ni kitu kimoja. Wewe mtazamaji, ndugu mfuatiliaji wa channel yetu pendwa ya PTV Tanzania, hakikisha unadondosha komenti yako hapo. Wewe unazungumziaje msanii hawa wasanii wakubwa Snoop Dogg Dogg, lakini pia na huyu Rick Ross kushare ngoma ya Diamond Platnumz naanzaje?
Rick Ross.
Maoni yako ni nini? Unaonaje? Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yako janja ya PTV Tanzania ili usipitwe na updates.
Yeah. Bwana, pamoja sana mtazamaji, ni kwamba nilikuwa nikizungumza na mchambuzi Mr. Pimbi ambaye naye ni mmoja wa wachambuzi wakubwa kweli kweli kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Mr. Pimbi amezungumza vitu vingi sana kuhusu harakati za mwanamuziki Diamond Platnumz Simba, baba lao, baada ya mwanamuziki kutoka Marekani Rick Ross kusikiliza ama kucheza ngoma ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Chibu Chibu De kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.